Wanaume waache dharau, waache dharau kwenye uongozi wa Rais Samia, waache dharau za kimfumo dume. Tumekuwepo kwenye nafasi mbalimbali za uongozi tukiwa na katiba hii hii ambayo wanajifanya wanailalamikia sasa hivi, na tumefanya chaguzi wakati huu wa uchaguzi tena ambao wanajifanya wako ndani ya chama, wanajifanya kwamba ni wanachama wa CCM, lakini kipindi ambacho tunahitaji sasa kwenda wote kwa pamoja kwenda kupata ushindi, ndio wao wanaibuka na kutoa visingizio vyao, lakini hizo zote ni dharau. Wanaume waache dharau, waache dharau, waache dharau za mfumo dume. Hakuna kingine kinachoendelea zaidi ya mfumo dume unaodharau uongozi wa mwanamke madarakani. Wanaume waache dharau. Gwajima karudi hapa leo na kipress chake kisichokuwa na kichwa wala miguu, anajifanya ana waandishi wa habari, ana waandishi wa habari, ana nini wala nini, lakini kujifanya anaongea ongea ujinga wake ule ule. Lakini hiyo yote ni dharau, kwa sababu alikuwepo Gwajima, alikuwepo kwenye uongozi uliopita wa Magufuli, Polepole alikuwepo kwenye uongozi wa Magufuli. Hawakuwa na hizo press zao za kijingajinga na huo upumbavu wanaojifanya wanaongea sasa hivi. Wanaongea sasa hivi kwa sababu ya kudharau uongozi ambao ni wa mwanamke aliyeko madarakani, kwa sababu ya jenda. Ndiyo tu kinachoendelea, kwa sababu tuna asili ya mfumo dume kwenye nchi yetu. Hicho ndio ninachokiona. Kwa hiyo waache dharau. Waache dharau.
Gender.
Huwezi ukasema wewe ni mwanachama wa CCM katika kipindi ambacho chama kinakuhitaji twende wote kwenye ushindi, unakuja hapa unaanza kuongea vitu ambavyo unaonekana kabisa wewe unaongea kwa maneno, lakini matendo yako hayaakisi kama wewe ni mwanachama wa CCM. Na kama wewe unasema uko CCM, basi uliingia kimakosa na hukuingia kwa nia ya kuisaidia CCM. Uliingia kwa nia ya kutaka yani kuna watu ambao wanataka kukitumia chama kwa ajili ya maslahi yao na kwa ajili ya kukiangusha chama. Hakiwezi kuanguka. Na mimi nina imani kabisa wana CCM wenzangu wanasikia na wanajua na wako makini. Hawa watu ambao wanajifanya ni wana CCM, lakini katika kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye uchaguzi tunatakiwa tuende kwa lengo moja la ushindi. Mtu anakuja kutaja malengo ambayo sijui ni la 6, sijui ni la 8, sijui la 19, la ngapi, wakati sasa hivi tuko kwenye mfumo ambao yani kipindi tulichopo lengo ni lile la kwanza kabla haya mengine, lile la kwanza la kushinda uchaguzi. Baada ya hapo tuna mifumo ya chama ambayo tutazungumza mambo yetu ndani ya chama. Yeye mbona matatizo yake na ndoa yake anakujaga barabarani kusema kwamba jamani, sasa mimi mke wangu hili na hili imeshindikana? Hakuna, anakaa chumbani kwake na mke wake wanaongea. Kwa hiyo kama wewe ni mwana CCM, kuna tatizo ndani ya mfumo wa CCM unaona, huendi kuweka presi, huendi kuongea barabarani nje ukasema oh, mimi ni mwana CCM lakini kuna hili kuna hili. Sio kweli, wewe sio mwana CCM, usitudanganye.
Yeah.
Lakini zaidi ya yote mimi nataka niseme huu ni mfumo dume. Wanaume kaeni kwa kutulia, huu ni mfumo dume na huu, lakini nawaambia hivi, huu ni msimu ambao unaongozwa na mwanamke, na siku zote Biblia inatuambia hakuna uongozi usiotoka kwa Mungu, hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Samia amewekwa na Mungu pale. Utakukuruka, mtafanya mnavyofanya, lakini hamwezi. Sana sana ni tunasemaga hivi, mama amewapa uhuru wa kuongea, ni sawasawa na mama anayemnyonyesha mtoto ziwa. Uking'ata chuchu yake, wengi wote mliozaliwa mmezaliwa na mama zenu, mlishanyonya, mnajua unapong'ata chuchu ya mama nini kinatokea. Kwa hiyo msipige pige makelele yenu, kaeni kwa kutulia. Mama yuko madarakani, anafanya kazi yake. Lazima muheshimu uongozi wa wanawake. Kama umezoea kudharau mke wako nyumbani ambaye hajitambui na unamkalia kichwani na unamkandamiza, basi sio wanawake wote. Mkae kwa kutulia kabisa. Sasa hivi kinachoendelea ni dharau za mfumo dume, kudharau wanawake, kwa sababu mmezoea kuwaweka wanawake zenu jikoni kuwapikia. Kwa hiyo mnaamini wanawake wote ni wa kukaa jikoni. Hapana, hao ni hao wa kwenu ambao wameshindwa kujitambua na kujua nafasi yao na uwezo wao. Sio wanawake wote. Wanawake tuna uwezo na sisi wa kuongoza nchi, tuna uwezo wa kuwa marais, tuna uwezo wa kushika nafasi kama ambazo wanaume mnashika. Kaeni kwa kutulia, msilete upumbavu.
Yeah.
Ndio hivyo.
Mi nafikiri niseme kwanza, I think Gwajima na Polepole,
Na wenzao wote, sio wako wengi wengi wanazidi kuibuka tu.
mi nazungumzia hapa, watatoka wengine, wamekuwa very disrespectful kwa rais, very disrespectful kwa mheshimiwa rais, lakini pia wamekuwa very disrespectful kwa chama cha CCM. Na naongea hiyo on a very serious note. Gwajima na Polepole, of course kuna wengine labda watakuja. Hii ni kumvunjia heshima rais na chama. Mimi na Na nazungumza kwa sababu Mpina pia Mpina nilishazungumza nikasema wakati ule Mpina alimvunjia heshima sana waziri wa fedha wakati ule, alikivunjia heshima chama na of course wananchi kwa ujumla, kwa sababu wale wamechaguliwa na wananchi.
Na akina Mpina.
Anyway, point yangu ni kwamba ni hivi, unapokuwa uko chini ya mamlaka au authority, kuna protocol. Kunapokuwa kuna protocol, kuna sehemu ya kusemea vitu vyako na sehemu ya kuongea, kuna sehemu yako ya kutoa malalamiko yako. Sasa unavyokuwa wewe uko ndani ya mfumo alafu unaenda unaita press au unaenda publicly, ukimsikia Gwajima anaenda public. I mean, wakati ule alikuwa anaenda public kuzungumza issue za Makonda, sio, umenielewa?
Hakuthubutu kufika kwa rais.
Umeona, alikuwa anazungumza za Makonda. Sasa mimi nafikiri kosa ngoja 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 nikwambie basi, ngoja.
Hakuthubutu kufika kwa rais. Aliishia hapa hapo kwa Makonda na waziri mwingine hapa.
Kosa lililotokea kwa Gwajima ni alivyoanza kuzungumzia mkuu wa mkoa kinamna ile kwenye jukwaa lake, hakuna kilichofanyika Tanzania. Nafikiri na hili ni kosa kubwa sana lililofanyika, kwa sababu tangu wakati ule angedhibitiwa, akaambiwa kwamba kuna boundary inatakiwa ifike unapozungumzia viongozi wa nchi, viongozi wakuu wa mikoa, nafikiri asingeendelea hivyo. Sasa kilichotokea, tumemwacha ameongeaongea sana upumbavu, ujinga, au ameingilia sana mipaka area ambazo hatakiwi, kiasi ambacho sasa amekuwa ni almost kama mapaka wa barabarani ya mambwa ambao hawana mipaka. Then matokeo yake we are dealing with this sasa hivi. Sijui umenielewa kwamba tangu wakati ule wa Makonda angedhibitiwa, akaambiwa kwamba kuna hizi boundary, tusingefika hapa. Lakini all ninachokisema ni kwamba unajua yeye labda ameshazoea kukaa makanisani na kuongea na washirika wake vile, umeona.
Kubwatabwata huko ovyo ovyo.
Lakini sasa hivi yeye yuko kwenye mfumo, yuko kwenye chama, yuko kwenye serikali. Kuna jinsi ya kuongea na watu. Mimi nikiwa na mwenyekiti wangu, kuna jinsi nataka kutoa mawazo yangu au ushauri. Siwezi kusema lazima, siwezi kusema nina shauri, siwezi kwenda public kusema na shauri hicho wakati na wakuu wangu wako juu. Kuna protocol za kwenda kuongea kwenye media, zipo zinafahamika.
Ndio maana nakwambia hawa sio mwana CCM.
Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba Polepole pia naye kosa alofanya, huwezi ukaweka kitu public cha wewe kujiuzuru, cha kuonyesha au cha kusema kwamba una imani au una hope tutakuwa na uongozi ambao una hivi na hivi, kwa sababu sasa hivi kinachotokea, ngoja nikwambie, Gwajima anasema anataka kurekebisha au kuclarify alichokisema, watu sijui walimchukulia vibaya, mwelewa vibaya. Polepole naye anakuja anasema kesho sijui anataka kufanya hiyo press, watu hawakumuelewa vizuri. Hapana, ndio maana anasema unapokuwa uko kwenye professional level, sijui unawakilisha chama au serikali, mimi naamini kwamba mpaka Polepole alichaguliwa kuwa balozi, alikuwa mwenezi, lazima kuna some sort of akili alitakiwa nazo, unless labda alipewa tu kile cheo, kwa sababu
Dharau ndio hiyo nasema, ni dharau kwa uongozi wa mwanamke.
anachokionyesha sasa hivi ni level ambayo ya mtu ambaye yuko unprofessional.
Hii ni dharau ya mfumo dume jamani.
Huwezi ukapost kitu alafu baadaye unasema nataka nihakikishe niliongea vibaya au nataka niweke sawa.
Hii ni dharau, huyu ni mwanamke tu. Hii ni dharau kwamba huyu ni mwanamke tu. Hii ni dharau.
Umeona? Kwa hiyo my point ni kwamba
Ni dharau. Mbona hawakufanya hivyo kwa Magufuli?
kama chama mimi niliongea.
Mbona hawakufanya hivyo? Wanayoyalalamikia yote yalikuwepo kwa Magufuli. Hakuna mpinzani, hakuna mwana CCM, hakuna nani aliyesimama kuongea. Kwa nini leo hii kila mtu anapatapata tu, yani anakuja tu anaropoka ropoka tu, anabwatabwata tu, ni dharau ya mfumo dume, kudharau wanawake.
Kwa hiyo point yangu ni very simple. Gwajima na Polepole, if you ask me right now, kama mwanachama wa CCM, sidhani kama wanatakiwa wabaki CCM. Gwajima na Polepole hawatakiwi kubaki CCM, na mimi kama mwanachama wa CCM nitashangaa chama chetu kuendelea kumwacha Polepole na Gwajima kubaki kama wanachama wa CCM,
Tena anakaa leo Gwajima anasemaje?
kwa sababu alichokifanya,
Oh, mimi ni mwana CCM na nitaendelea kubaki. Utaendelea kubaki wapi wakati unatubomolea chama?
umeona, kwa sababu hauwezi kuandamine yani kwanza
Unatubomolea chama, unasema unabaki wewe ni mwanachama, unabomoa chama. Msimu wa kwenda kwenye uchaguzi wewe ndio unabomoa chama alafu unajiita wewe ni mwanachama.
kubomoa chama hawezi kubomoa chama, ila anachokisema anaonyesha, nisikize kwanza, ni disrespect kwenye uongozi.
Hamna. Hamna. Ana matendo yake hawezi ndio, lakini matendo anayoyafanya
Mimi hapa kwenye taasisi yetu siwezi kuwa na mfanyakazi msaidizi.
kwenye uongozi gani sasa? Mwenyekiti wa chama ni nani?
Subiri kwanza, subiri nikwambie, yaani hawezi kuwa na msaidizi wangu ofisini Ambaye anaenda anaita press kutoa ushauri kuhusu taasisi yangu.
Rais wa nchi ni nani? Wanadharau mwanamke, hawana lolote hawa. Imagine.
Sijui umenielewa?
Ndio maana nakwambia hawa wanaleta dharau za mfumo dume.
Alafu kama this is very simple.
Wanafikiri wanaongea na wake zao majumbani.
Tuongee hivi, unajua anachokikosea ni hichi, anachokikosea Gwajima labda na Polepole ni hichi. Ukitaka kutoa ushauri kama Mtanzania, si mimi kama Mtanzania, si ndio? Ondoka CCM, ondoka sijui kwenye halmashauri, kutoka huko. Sema mimi sasa hivi siko CCM, siko chama chochote, natoa ushauri. Sijui umenielewa? Lakini the minute ukishakuwa uko ndani ya organization, kuna protocol. Yes, CCM ina malengo yake, kuongoza nchi kwa haki, kusimamia utu, haki za watu na kushinda uchaguzi. Lakini hayo malengo yao kuna protocol humo ndani za members, wanachama na wale ambao wamepewa dhamana zao. Sijui umenielewa? Kuna protocol za kufanya hizo vitu. Kwa hiyo maana yake my point is Gwajima na Polepole wameonyesha disrespect kubwa sana kwa Samia. Wameonyesha yani disrespect kubwa sana kwa wanachama wa CCM kwa sababu wameenda kuongea public. I'm sure 100% hakuna protocol yote iliyotumika wao kwenda kuongea kujifanya kama wanatoa, umeona, kuandamine uongozi.
Dharau.
Kwa hiyo kwangu mimi kama mwana CCM, and I'm sure watu wengi sana wa CCM wata agree, hamna mtu ambaye anataka watu wabaki CCM.
Hiyo ni dharau. Hiyo ni dharau.
Kwa hiyo in simple, Polepole na Gwajima walitakiwa watoke CCM then watoe hayo manani yao.
Hiyo ni dharau.
Huwezi ukasema unabaki CCM, umeona, alafu unataka uendelee kuandamine uongozi uliokuwa humo ndani.
Hiyo ni dharau kubwa sana.
Yani it doesn't work.
Ya, hiyo
Labda kingine cha kusema hapa ni kwamba nimemsikiliza alichokiongea Gwajima, hakina mashiko yoyote. Anavyoongea yani kama vile analazimisha watu wafuate anachokitaka yeye, umeona?
yeye ni nani? Yeye ni nani?
Yani ndio maana nasema, unajua anasema hivi, unavomlea mtoto, niliongea jana, wewe mtoto wako nyumbani ukajifanya unampa sana sifa kama yeye ni star nyumbani kwako, atakapotoka nje atataka tena naye kujimwambafai kama yeye ni star, matokeo yake ataumia huko.
Yeye ni nani?
Sasa Gwajima kwa sababu ya yale makanisa network aliyokuwa nayo kwamba kila akienda sehemu ni askofu, wanampigia makofi, anaongea yuko kwenye podium pale juu, anafikiri kwamba yeye ndo anaweza kasimama akaongea chochote, kwamba lazima afuate, ni shauri, sijui ni shauri nifanye nini.
Akajiona yeye ndio rais wa nchi. Na akaongea na rais vyovyote anavyotaka.
Umeona? Hapana, kuna protocol, lazima kuwe kuna nidhamu, lazima kuwe kuna heshima, lazima kuwe kuna protocol unafuata ukiwa kwenye taasisi, unless aingie atoke aende kwingine, mara anang'ania, oh, mimi sitaki kutoka. No, sasa sisi hatuwezi kuwa na mwana CCM wa hivyo ambaye ana undermine protocol za chama. Mheshimiwa Rais Samia ameshasema kuhusu katiba exactly kitakachofanyika. Wewe utasimamaje useme nataka kushauri tufanye reform kabla ya uchaguzi?
Na kwenye ilani yetu ya chama tunayoiuza sasa hivi kwa wananchi imeweka hizo reforms za katiba kwamba moja ya kitu ambacho kitakuwepo kwenye ilani inayokuja ya 25-30 ni hiyo.
Sijui umenielewa? Umeona, ameshasema. Umeona? Kwa hiyo
Kwa hiyo kama kweli ni mwana CCM, kitu alichotakiwa kukisema ni kwamba jamani, msio na wasiwasi, kwenye ilani yetu hii inayokuja ya chama tutafanya marekebisho haya mambo ambayo wananchi mnayataka. Huyo kweli angekuwa ni mwana CCM, lakini huyu sio mwana CCM, huyu anaungana na hao wapinzani ambao na wao wanatafuta nafasi, ila anajificha kwenye kuvaa koti hilo la nini la CCM, lakini yeye yuko na wapinzani, kwa sababu wapinzani ndio wanasema hawataki kwenda uchaguzi mpaka reforms zifanyike.
mimi kikweli la CCM.
Lakini sisi kama CCM, wananchi walitupa ridhaa ya kuwaongoza kwa kipindi chote. Tumesikia mawazo yao, tumesikia mahitaji yao. Sasa tunaiweka kwenye nini ilani, kila kitu kinakwenda kwa mpangilio. Ile ilani tuliowapa wakatupa ridhaa ya 2025 ndio hiyo, tumekamilisha mambo mengi yote tumeyafanya mazuri. Kwa hiyo wananchi wataendelea kutuamini kwa sababu 25-30 tumeweka pia jambo la katiba litafanyiwa kazi. Mbona sisi tunafanya haya mambo kwa mpangilio toka tupate uhuru mpaka sasa? Kwa nini waungane na hichi kikundi cha wahuni hiki cha watu wachache au wa Chadema ambao wameshindwa kujiongoza, wameshindwa kujiongoza wao binafsi, wameshindwa kujiongoza ndani ya chama chao, wamekiua wao wenyewe. Hakuna mfano wowote wa kuigwa. Kama ni wananchi wangetaka kuwachagua, kwanza wanaangalia maisha yao binafsi, pili wanaangalia chama chao wameweza kukiorganize vipi. Hakuna kitu. Mimi nimekuwepo kule kwenye kugombea, ni rushwa za ngono mwanzo mwisho. Ndio maana kipindi kile wale wanawake 19 waliamua, kwa kuwa wanajijua wao ndio wapambanaji, waliamua kwenda bungeni na wakawakataa. Kwa sababu gani? Kule kuna mfumo wao wa kuchagua viongozi wa kingono, wa rushwa za ngono na takataka zote hizi wanazolalamikia CCM huku ni hii ni trailer. Kule kwao ndio picha kamili liko kule huko Chadema. Mimi nimekuwepo na nimeshuhudia hizo chaguzi zinavyofanyika. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho wanajaribu kunyoosha kidole kimoja, lakini vitatu vinawatazama wao.